Mpenzi mtazamaji, karibu tuangalie mfumo wetu wa kuandaa matokeo kwa shule za msingi. Mfumo huu unaandaa matokeo kwa darasa moja moja. Kwa hiyo kwa mwalimu wa darasa fulani anaweza akaupata mfumo huu akautumia kwenye kuandaa matokeo kwa darasa lake. Mfumo unafanya kazi kwa 100%. Kama unavyoona hivi, mfumo una muonekano huo, una sehemu ya jina la shule inaonyesha jina la kata na jina la wilaya, halikadhalika kuna linki hizi ambazo utatumia wewe kwenye kwenda kufanya kazi zako ili mfumo wako ukamilike vizuri, matokeo yako yatoke vizuri. Kuna sehemu ya kwanza hii, unaona sehemu ya jina, ukiklik hapo itakupeleka sehemu ya kusajili majina ya wanafunzi. Utasajili namba ya mwanafunzi, jina kamili la mwanafunzi pamoja na jinsia yake kwa watoto wote. Hizi namba, serial namba hizi zinakuja zenyewe hizi, ukiingiza tu hapo jina mwanafunzi, serial namba nitajiandika yenyewe. Kwa hiyo haina haja ya kuhangaika huko, na ndio maana hata ukigusa hapo inakutaka password uingize, kwa maana utaweza kufanya chochote hapo. Lakini kwa upande wa jina unaweza ukasajili mwenyewe majina, utaandika tu hapo, unaweza kuandika labda Jose. Yes, ukiklik hapo utaona jina linaingia. Ukishamaliza kusajili majina ya watoto wako katika darasa lako, utarudi nyuma, utarudi kwa dashboard hapo, utaenda kwa sehemu nyingine imeandikwa taarifa, ni rekebisha taarifa mbalimbali hapa. Ukiklik hapo utaona itakuleta huku. Huku ndio sehemu muhimu sana. Sehemu muhimu sana ambapo unatakiwa wewe kuifanyia kazi kweli kweli. Sehemu hii itahusisha urekebishaji wa taarifa ambazo unataka kwenye mkeka wako zitokee au kwenye matokeo yako na kwenye ripoti na kadhalika. Yes, kuna sehemu imeandikwa halmashauri ya wilaya hiyo ya Kilosa mfano ya kuna mtihani wa kumaliza muhula. Huo ni aina ya mtihani ambao unafanya. Mitihani inawezekana ikawa tofauti tofauti, wa kumaliza muhula, mtihani wa robo mwaka, mtihani wa robo muhula, sijui nusu muhula au jirani, mtihani wa kujipima, mtihani wa wiki, mtihani wa mwezi, kadri utakavyoona wewe utaandika hapo. Baada ya hapo utakuja utapanga masomo yako yaliyofanyika kwenye mtihani wako. Ukiklik hapo yatakuja masomo yote, ukigusa hapo yatakuja masomo yote. Hapo utaamua somo gani likae la kwanza kwenye mkeka wako kule au kwenye matokeo kwa jumla. Somo gani lianze, somo gani lifuate mpaka mwisho. Na pia sehemu ziko sehemu saba hapo za kujaza, lakini kama masomo yafanyika sita, basi sehemu ya saba hii utaachana nayo, utafuta tu hapo itatoka. Lakini kama amefanya masomo yote saba au mangapi, yes, utaingiza tu hapo, utakliki somo litaingia. Lakini pia hapa daraja kwa masomo kwamba A ngapi, B ngapi, C ngapi na kadhalika. Hii sehemu itakuja automatic yenyewe, haina haja kwa kuandika. Na moto ukiklik hapa itakutaka password. Kwa maana kwamba utakapobadilisha alama katika somo ndipo pale inabadilika pia. Kwa mfano tukiweka 100 hapa utaona kwamba A imekuwa 81, B 61, C 41, D 21 na E 0. Kwa yes, ukiweka 25 utaona na mambo yamebadilika tena hapa. A ni 21, B 16 na kuendelea. Ukiweka 50 na utaona inabadilika. Kwa sehemu hii hamna haja ya kujaza. Sehemu hii ndio ya kujaza kwamba madaraja ya jumla masomo yamefanyika 7. Kila somo moja alama 50. Mtoto akipata zote atapata A ngapi, A yake inaanzia ngapi na kuendelea. Utajaza hapo. Kwa mfano masomo 7 kwa alama 50 50, A ni 281, B itaanzia 211, C itaanzia 241, D 71, uko 0. Hapo maoni utaangalia maoni yako kama mwalimu. Mtu akipata A, mtoto akipata A utampa maoni gani, unasemaje? B unasemaje? C na kadhalika. Pia hapa unajaza mwaka huu, mwaka gani, huu mtihani unafanyika mwaka gani? Je, 2026, 27, 25, 24, huu mwaka 2024. Hali kadhalika kwenye sehemu ya jinsia, ukiklik hapo itakuletea unatumia jinsia MV au nini. Yes, ukiklik na hapo nayo itakuletea jinsia ambayo unaitaka itumike. Ya na hapa idadi ya masomo yalifanyika kwenye mtihani wako. Hapo utaklik hoja ya kubadilisha muhula. Yes, na hapo utaklik hoja ya darasa gani unaodili nao wakati huo, la tatu, la nne, la tano na kuendelea. Ukishuka chini kidogo huku utaona kuna sehemu imeandikwa jaza taarifa za kuhusu ripoti ya mwanafunzi. Mfumo unatoa pia ripoti kwa mzazi. Hapa utajaza jina la mwanafunzi, la mwalimu mkuu, hapo utajaza jina la mwalimu wa darasa, hapo utajaza maoni ya mwalimu mkuu, hapo utajaza maoni ya mwalimu wa darasa. Maana kuna kabasha kama pia maoni ya mwalimu. Hapo utajaza tarehe ya kufunga shule, hapa utajaza tarehe ya kufungua shule, na hapa utajaza maagizo kwa mzazi. Hapo utaandika. Baada ya hapo Yeah, utakuwa umeshamaliza, utarudi. Ukirudi huku utaenda sehemu ya kuingiza alama, utakliki hapo, majina yatakuja huku na kila kitu kitakuja huku. Hapo utapata nafasi ya kuingiza alama za wanafunzi wako. Huyu labda English ikapata labda 32, kwa upande labda maarifa ya nani uraia maadili ikapata labda 23. Utajaza kwa watoto wako wote wote waliofanya mtihani. Kama mtoto hajafanya mtihani somo moja, utamwekea kialama cha X au alama ya dashi hiyo, kwa mfano unaweza kumwekea hivyo, au kama somo halijafanyika unawekea hivyo pia kwamba somo halikufanyika kabisa kabisa. Kumaliza hapo, utarudi zako huku mwanzoni, basi hapo utakuwa umemaliza. Hapa ni sehemu ya kuangalia matokeo. Ukiklik hapo itakuleta kwenye mkeka matokeo. Mkeka utakuwa ushapangwa kabisa. Ya, ukiwa na serial number hapo, ukiwa na namba ya mwanafunzi utakuwa na jina la mwanafunzi kamili, jinsia yake. Yes, kwenye somo la kwanza kwa Kiswahili kapata ngapi alama, daraja, nafasi katika somo na masomo yote mpaka pamoja huku mwisho kapata jumla ngapi, wastani wake ni ngapi, daraja gani amepata na ameshika nafasi ya ngapi katika mtihani. Kwa hiyo huku ndo sehemu ya mkeka, na hapo naona ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, Halmashauri ya Wilaya ya Kilosa, shule ya msingi Kitungu, matokeo ya mtihani wa kumaliza muhula wa kwanza 2024 darasa la ngapi? Darasa la 5. Basi unarudi huku, hapa ni sehemu ya kuangalia tathmini, utakliki hapo itakuleta huku. Tathmini yetu ni hiyo, ofisi ya Rais Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa, shule ya msingi Kitungu, matokeo ya mtihani wa kumaliza muhula wa kwanza 2024 darasa la 5, tathmini ya mtihani uliofanyika. Hapa kuna sehemu ya usajili wa wanafunzi ambapo kuna wanafunzi waliosajiliwa walikuwa wavulana 12, wasichana 12, jumla 24. Lakini waliofanya ni wavulana 9, wasichana 9, jumla wamefanya 18, wasiofanya ni watatu wavulana, watatu wasichana, jumla ni 6. Hapa ni madaraja ya ufaulu, madaraja ya ufaulu wa jumla. Kuna A ngapi ni sawa na asilimia ngapi kwa jinsia ya wavulana na wasichana, kwa wavulana, na hapa kwa jumla yake inaonekana hapo. Hapa asilimia ya ufaulu, unaona asilimia ya ufaulu hapo ni ngapi na daraja gani na wastani wa jumla ni huo. Ukishuka chini kidogo hapa utaona kuna nani madaraja kwa kila somo. Yes. Hapo kuna namba, kuna masomo yaliyofanyika, unaona hapo. Waliofanya mtihani kwa jumla yake ni hawa. A ziko ngapi, B ziko ngapi, C, D na E, A hadi C, kwa maana waliofaulu ngapi? Yes, katika kila somo. Kwa mfano tukisoma Kiswahili hapa waliofaulu ni wanafunzi 6, ni sawa na asilimia 33. Lakini ukija kwenye somo la maarifa jamii waliofaulu ni wanafunzi 15, ni sawa na asilimia 83. Yes, kwa hiyo baada ya hapo unaweza ukaja ukaangalia hapa wanafunzi walioshika nafasi 10 za juu katika mtihani. Utaona hapo wanafunzi walioshika nafasi za juu katika mtihani, alama zao na daraja yao kila somo. Baada ya hapo unaona unaweza ukaja kuangalia wanafunzi walioshika nafasi 10 za chini. Wanafunzi walioshika nafasi 10 za chini zile utawaona halikadhalika hapo. Hiyo ndio tathmini yetu. Ukiklik hapo na tuna home. Yes, hapa ni sehemu ya ripoti. Ukiklik itakuletea ripoti. Yes, ripoti itaonyesha mwanafunzi wa kwanza nani, jina lake nani, ameshika nafasi gani na kila somo amepataje, kama ripoti inavyoona hivyo. Yes, ripoti inaonekana hivyo. Ya, inaonekana hivyo. Unaona? Inaonekana ripoti vizuri kabisa kabisa kwa wanafunzi wote. Kwa mfano sasa una wanafunzi wengi, hizi ripoti zinaishia tu hapo. Sasa una wanafunzi wengi unafanyaje? Unachokifanya hapa, ukisha click hapo ripoti, unaona ripoti ya mtoto wa kwanza mpaka ripoti ya mtoto wangapi wa 10. Baada ya hapo unaweza uka print au ukasave kama PDF. Umeona ishasetiwa kila kitu. Ripoti iko vizuri. Umeona iko vizuri, haina shida kabisa kabisa kabisa. Imeshasetiwa hapo, ni kuprint tu basi. Basi ukisha print ya watoto 10 wa kwanza, unaklik tena hapo, unagusa hapo, unaingiza mtoto wa 11 mpaka wa 20. Utaprint pia. Utakuja tena hapo mtoto wa 21 mpaka mtoto wa 30.
Utaprint. Yaani unaenda hivyo unaenda hivyo mpaka yes. Baada ya hapo utaangalia ripoti. Ukishamaliza kuprint ripoti zako pale, utarudi zako home pale mwanzo. Hapo kazi inakuwa imekamilika. Matokeo pia una print tu, zote hizi zimeshasetiwa vizuri, ni kuprint tu, ni kuprint basi. Wewe kazi yako ni kuprint tu, hamna haja nyingine ya kusema na search na set sijui page na nini na nini na no. Una print tu, unaendelea na shughuli zako zingine. Yes, halikadhalika hii tathmini ni just kuprint tu, ni kuprint tu basi, imeshasetiwa kila kitu iko vizuri. Wewe ni kuprint tu basi, unakuwa umemaliza. Ni rahisi kihivyo. Mfumo unafanya kazi kwa 100% na kwa mahitaji unapatikana kwa shilingi 10,000 kwa namba za simu za 0718 14 93 98. Utanicheki basi, nitakupatia mfumo huu, utafanya nao kazi vizuri. Asante na karibu sana.